Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254. Hatimaye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweza kuzungumzia maombi ambayo yataandaliwa na muungano huo wa Azimio la Umoja. Kulingana na kinara wa Azimio ambaye aliweza kutangaza hapo jana kwamba Azimio itaweza kufanya maombi ya kuweza kuombea taifa hili na haswa kuombea tume ya IEBC. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba maombi hayo yatafanyika eneo la Jeevanjee ambapo maombi hayo yataweza kufanyika ili kuweza kuombea taifa hili la Kenya na haswa kuombea taifa ama kuombea tume ya IEBC. Raila anasema kwamba tume ya IEBC iweze kukumbwa na changamoto nyingi. Ikumbuke kwamba Raila aliweka wazi kwamba tume ya IEBC iliweza kutumiwa vibaya na kuweza kuiba kura zake. Ikumbuke kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba atakuwa anafanya mikutano maeneo mbalimbali na vile vile atakuweza kuandaa maombi ambayo yatafanyika eneo la Jeevanjee ambapo viongozi wa Azimio la Umoja wataweza kuandaa maombi hayo ili kuweza kuombea taifa hili la Kenya na vile vile kuombea tume ya IEBC ama tume ya uchaguzi humu nchini, tume ya IEBC. Ikumbuke kwamba kinara wa Azimio la Umoja amekuwa akilalama akisema kwamba IEBC iliweza kumuibia kura, akisema kwamba Raila Amolo Odinga ama Raila akisema kwamba yeye alipata kura milioni 8 wakati ambapo mpinzani wake ambaye ni rais wa sasa William Samoei Ruto aliweza kupata kura milioni 5. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mambo haya ama maombi haya ya kinara wa Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba siku ya tarehe 14 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne, vile vile Rais William Samoei Ruto aliweza kuandaa maombi ambapo aliweza kuombea Wakenya katika uwanja wa Nyayo. Lakini baadaye kinara wa Azimio la Umoja hapo jana aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa hao kama muungano wa Azimio la Umoja wataweza kuandaa maombi ili kuweza kuombea taifa hili la Kenya na tume ya IEBC. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya, wanasema ni siasa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.